Bridge, Chamgei. Habari watu wa Moi's Bridge. Kwanza nimekuja hapa kama nimechelewa kwa sababu nimetoka na function nyingine kule Nandi. Nimekuja hapa kwa mwaliko wa gavana wetu Bwana Koti Moja kuja kusaidiana na nyinyi katika ile mkasa ilipatikana hapa. Mimi naleta pole kutoka watu wangu wa Nandi, na mimi nataka kuambia wafanyibiashara wa Moi's Bridge poleni kwa ile janga iliwapata, lakini tumekuja hapa kusaidiana na nyinyi. Ya pili ni kushukuru viongozi wote ambao wameungana na sisi, kwa sababu janga kama hii sio ya hapa Moi's Bridge peke yake. Juzi nimekuwa na shida kama hii kule Kaptumo, kule kaunti yetu ya Nandi, tukang'ang'ana, lakini pia wafanyibiashara wangu walipata shida, na hata next week tutakuwa na nafasi ya kuwasaidia kama vile tumekuja hapa Moi's Bridge kusaidiana na nyinyi. Mimi nataka kushukuru magavanas wa kaunti zetu hapa katikati katika hii region yetu, kwa sababu sisi tunaelewa kwamba kufanyia kazi wananchi lazima tufanye kazi kwa pamoja, na wakati unapata emergency kama hii hapa, ni mara kadhaa nimepata shida kule Nandi, nimesaidiwa na Uasin Gishu. Kuna mara kadhaa Uasin Gishu wamepata shida, mimi nimewasaidia. Kwa hivyo jambo ya macounties kusaidiana ni jambo la kawaida na ni jambo la urafiki na undugu ambayo lazima ifanyike. Kwa hivyo tunashukuru hii uhusiano mzuri ya kaunti ya Kakamega, Trans Nzoia na Uasin Gishu. That is the way to go katika maneno ya maendeleo, na hata janga ikipatikana kama siku ya leo tunakuja kusaidiana. Mimi nataka kuomba viongozi, kwa sababu nimekuwa nikifuatilia nikikuja hapa, hakuna kiongozi ambaye ni malaika katika dunia hii, na kila kiongozi ako na upungufu wake. Mimi nataka tu kuomba viongozi tukue watu wa heshima. Wakati hata tunataka kusema iko shida hapa, iko shida pale, tufanye kwa njia ya heshima. Tusikuwe na nafasi ya saa zingine tunaona wajumbe wengine wanazomea magavana kama watoto. Sisi sio watoto wenyu. Let us be serious. Saa zile tumekuja hapa tufanye kazi kwa njia ya heshima, na kama kuna shida, gavana huyu wako na ofisi, magavana wote wako na maofisi yao. Wewe toka hapa kuja zungumuza na mimi, tuseme hapa na hapa na hapa, lakini hii maneno ya kuja kufanya mchezo mchezo hapa, we cannot. Ala, sasa ati tukuja hapa sasa, unakuja hapa na kusomea somea kwa nini? Let us work as a people, na mahali kuna makosa tunakaa chini kama viongozi, ama namna gani? Na hii sio mwisho ya shida, hii sio mwisho ya shida, ingine itapatikana, na hata ikipatikana na iko katika mikono ya MP, governor atakuja asaidiane na yeye. So let us not be kama watu wale wanaitwa vultures, unangojea shida ipatikane ndio ukuje ujaribu kuona ubabe wa kisiasa. Hiyo ni ujinga na haisaidii mtu. Let us be serious people. Yeah. Hatuwezi. So mimi nasema nimekuja hapa kusaidiana na viongozi wote hapa. Asante sana rafiki yetu Sudi, you are one of the leaders ambayo wewe hauna mpaka, tunasaidiana wote viongozi. Let us work as a team. Kama tunataka kusaidia rais wetu na kusaidia nchi ya Kenya na serikali yetu, let us believe in unity. Na shida ikipatikana, let us be good hearted people so that we work together na tuende mbele pamoja. Asanteni na Mungu awabariki.